Wewe ulikuwa unampiga huyu kama ngoma. Ulikuwa unategemea huyu mwanamke asingeweza kupata sehemu ya kukaa. Nimemchukua mimi sasa naburudika naye. Wandiba. Wandiba. Katika kitu ambacho unanifurahisha. Zile kelele zako zote ulizokuwa unazisema jana, zile mbwembwe zote, hakuna kitu. Umeona tulichowafanya? Tumewapiga hizi tatu. Tatu Wandiba. Wandiba, achana na Simba. Waga sisi hatuzungumzi sana. Sisi tunanyosha tu. Tunanyosha tu. Ni kwa vitendo. Mimi nikasema ukija hapa leo, maneno yangu lazima nikupe. Tatu Wandiba, tatu. Au ndo Simba bwana.
Simon, hivi mapenzi ni nini? Nataka kufahamu.
Mapenzi. Mapenzi ni jambo ambalo ni la mashirikiano. Ni jinsi gani wewe unashirikiana na mwenzio. Ni urafiki. Ni mazoea. Lakini Wandiba, vipi huko ulipotoka? Kwema?
Kwa nini huwa anaanzia na furaha afu anaishia na maumivu?
Lazima ujue binadamu sisi tuna mapungufu yetu. Kwa hiyo kuna muda wewe unaweza ukakosea na kuna muda mwenzio anaweza kukosea. Lakini Wandiba, mbona kama bado unaendelea kunivuruga vuruga? Uko sawa kweli?
Hivi ni kwa nini mtu unaweza ukawa umempenda sana? Umempa nafasi katika maisha yako. Umempa nafasi kama sehemu ya furaha ya maisha yako, afu leo hii akaja akakufanya anavyotaka yeye. Akawa chanzo cha maumivu moyoni mwako. Kwa nini?
Wandiba, hebu. Wandiba, labda nikuulize swali. Uko sawa? Kwa sababu toka umefika hapa asubuhi yote hii maswali yako ni mapenzi tu. Mapenzi. Kuna nini? Nini kinachokusumbua? Hebu tuwekane wazi kwenye haya mambo. Kwa sababu sasa hivi dunia ilipofikia unaweza ukafanya kitu kibaya kwa sababu ya mapenzi. Watu wanauana sasa hivi Wandiba kwa sababu ya mapenzi.
Hapo kwenye kuuana ndipo sawa. Yule mwanamke mimi atakuja kuniua. Haki ya Mungu.
Wewe Wandiba, usiape. Kwa nini unaapa?
Haki ya Mungu, mwanamke atakuja kuniua.
Unapoapa unakosea, iko ni kifo unakizungumzia. Huo ni mauti. Huwezi kuapa. Kifo ni umauti ambao anausababisha Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakwambia vipi, mimi yule mwanamke atakuja kuniua. Yaani haiwezekani kila siku ya Mungu ananibadilisha visa tu, mara kisa hichi, mara kisa hichi, si msikivu, yaani kwamba sikai kwa amani katika ndoa yangu. Sasa ndugu yangu bwana, mimi huyu mwanamke anakoelekea sasa hivi ni pabaya sana. Nimekuja kwako nipate ushauri ndugu. Nifanye nini? Nifanye nini ndugu yangu? Kwa sababu yani naona kabisa kwamba nitafungwa. Nitafungwa, haki ya Mungu nitafungwa.
Hebu punguza huo ukali ulionao. Yule ni binadamu pia, ana mapungufu yake. Sasa hiyo ni wewe, una uwezo wa kuamua kumrekebisha, kumsikiliza anataka nini, na pia wewe unaweza ukawa unamkosea. Kwa hiyo hapo ni nyie kusikilizana. Lakini vile vile kama bado hayo yote umefanya na bado unaona hakuna mwelekeo wowote, mimi naona hakuna jinsi, hakuna njia nyingine, achana naye.
Asante kwa ushauri Simon. Mimi naachana naye. Namwacha.
Wewe Wandiba, Wandiba, he, wewe Wandiba, huyo sija kaenda kuua huko.
Mwanaume kidume. Kwa hiyo Wandiba, ulivyotoka bila kuniaga, nimeongea nawe hujanijibu chochote, ulikuwa unanidharau na maana gani? Au labda nikuulize, humu ndani unalala na gogo? Kiasi kwamba uinuke tu, ukurupuke tu na uondoke zako. Naongea naye Wandiba.
Hivyo mwanamke, mbona mtu avisababu sababu sana, ni sababu haviishi kwako. Kwa nini? Eh? Kwa nini uishiwi sababu? Yaani usiku makelele, asubuhi makelele, maana yake nini?
Unataka nikwambie nataka nini? Nachotaka ni uhuru wangu humu ndani. Nataka huduma zote kama mwanamke, kama mkeo, ikiwemo pia na uhuru wa mimi kufanya mambo yangu. Sio kila siku nachungwa mimi kama mfungwa.
Uhuru wa namna gani ambao wewe unautaka katika hii nyumba? Unakula, unavaa, unaishi katika mazingira mazuri, tena nyumba kubwa unaishi peke yako. Sasa ni uhuru gani ambao wewe unauhitaji?
Bali nikuulize, wafungwa kule gerezani awali hawavai? Sababu mimi sina tofauti na wale wafungwa wanaokaa kule gerezani. Nakula, navaa, lakini sina uhuru wa kufanya mambo yangu, sina uhuru wa kutoka.
Nyakisoa. Mimi ni mwanaume ambaye na haki zangu timamu. Nimekuoa ni kwa sababu naamini kwamba unanifaa. Na utafuata kila kitu ambacho mimi nakitaka. Na ndio maana mara ya kwanza nikakwambia vipi, sihitaji mwanamke ambaye amekamilika. Nahitaji mwanamke ambaye masikio yake atanipatia na atanisikiliza kile ambacho mimi nakitaka. Sasa naona sasa hivi unataka kunipanda kichwani. Haiwezekani kila siku tunazungumza kitu kimoja. Yaani wewe haiwezekani mwanamke wa mtu alafu unashindwa kukaa ndani ya nyumba yako, utulie, ni miguu yako kama umefungwa bolti yani ambayo yani muda wote wataka utembee. Maana yake ni nini? Naomba tuheshimiane.
Sasa ngoja nikwambie tu. Nimekuchoka, nimechoka kukaa humu ndani. Yaani nimechoka kufugwa, nimechoka kufungwa kama mfungwa. Labda tu nikwambie hivyo. Na nadhani utakuwa umenielewa nini namaanisha na nini ninachokitaka.
Ah, umechoka? Sasa kama umechoka, sasa niseme nikwambie kitu kimoja, sawa? Moyo una asili ya kuchoka kama unavyozungumza. Na labda nikwambie kitu kimoja. Kama utashindwa kufuata principles za nyumba yangu mimi, utashindwa kunisikiliza kile ambacho mimi nakitaka, mlango uko wazi. Fuata maisha yako, ondoka. Alafu uone kama mimi nitashindwa kuishi, nitakosa mwanamke mwingine ambaye anaweza akaja akanifuata mimi ninachokitaka. Tembea.
Wandiba, katika siku ambazo umeongea pointi yenye maana na uzito ni leo. Nilikuwa nasubiri tu kauli yako kwamba mimi kuondoka katika hichi kibanda chako. Na labda tu nikwambie, vitu vyangu vyote humu ndani nilishavikusanya. Nilikuwa tunakusubiria wewe urudi ili niweze kuaga vizuri.
Nenda bwana. Wewe Nyakisola ni mwanamke fulani ambaye yaani huna chochote. Wewe fala nini wewe? Yaani kila siku nihangaike usiku na mchana silali kwa sababu yako wewe mwenda wazimu. Alafu leo hiyo kimekwenda kimerudi, alafu nicheke na wewe. Wewe kama nani? Mwanamke uko peke yako katika dunia, wanawake wenzio huko unaona wao maana wanakaa huko na wenzao na kwenye majumba wako wanawake 15, wanashinda mabatu, watu wanapumzika, wao wanashinda wanapigwa na baridi.
Leo unafungiwa ndani unaishi maisha mazuri na mimi mwenda wazimu. Tembea afu uone joto la jiwe likoje.
Si unasema unajua kupata wanawake wengine? Naomba nipishe.
Ndio.
Tafuta wanawake wengine afu walete katika kibanda chako. Afu waone kama watakupenda kama nilivyokupenda Wandiba.
Usite wewe, usite nyumba yangu kibanda kwanza ukome. Mbwa wewe. Hii nyumba mimi nimeiokota.
Umeamka sasa. Pole, maana nilikuona umelala na umechoka sasa sikuamshi.
Asante mke wangu. Mashallah mke wangu. Nasubiri iko chakula. Nile tumalize tukaburudike ndani.
Na ndo kazi yangu mimi nachotaka kufanyia kwako. Ule ushibe ili usitamani wanawake wengine huko nje.
Na sijutii hata kidogo kuwa na wewe ndani, kwa sababu una kila aina ya burudani. Najisikia raha sana kuwa na wewe. Ninachosubiri mimi sasa hivi ni hiko chakula kihive, nile.
Yaani unapika nyumbani kwa Simon. Yaani imekuwaje mpaka unakuja nyumbani kwa Simon unapika na unajiachia kabisa?
Wandiba. Sio ulionifukuza nyumbani kwako niondoke? Sio wewe mwenyewe ndio uliniacha? Wewe ukisema wa nini wenzao wanadhani wanawaza watakipata lini?
Simon. Simon wewe ni mnafiki sana. Mimi nilikuwa ni ndugu yangu, sio rafiki tu, ni ndugu. Kumbe ni mpumbavu, yaani unanitengenezea mazingira ya kuachana na mke wangu ili aje kuwa mwanamke wako. Yaani hii ndo maana ya kile ambacho ulikuwa unaniambia mimi. Ndo maana yake Simon. Wewe mpuzi. Nyakisola, hujawahi kuiona hasira yangu. Hujawahi kuniona nikiwa nimekasirika na kwa mtu wa namna gani. Naomba uende nyumbani.
Wandiba, hii hapa ndo nyumbani kwangu, sio kule kwenye kile kibanda chako nilipotoka. Nani umenisikia?
Mke wangu,
Na anataka kuondoka hapa ni wewe na sio mimi.
mke wangu,
Tabe mume wangu.
Ah, wewe unamuita mke wangu mimi, wewe mke wako? Yaani mke wangu unamuita mke wako? Wewe unachukulia poa, ndio maana yake?
Nini?
Unasemaje? Unasemaje? Naomba uende nyumbani.
mke wangu,
Nenda nyumbani wapi?
Naomba nenda nyumbani.
Nyumba ipi? Nyumbani kwangu ni hapo uliponikuta napika.
Na kuomba rudi nyumbani. Wewe ni mke wangu. Rudi nyumbani. Rudi nyumbani.
Nini Wandiba?
Rudi nyumbani. Simon nakuheshimu. Simon nakuheshimu. Nakuheshimu ndugu yangu, nakuheshimu. Wewe ni snitch. Yaani sio mwana, wewe ni snitch.
Wandiba, Wandiba, nakuheshimu sana. Kama uliweza na kuja kule ofisini kwangu, ndio hiyo hiyo busara naomba uitumie uondoke ili eneo kabla sijafanya kitu chochote kibaya. Wandiba, ondoka nyumbani kwangu.
Wandiba niachie. Wandiba niachie, siendi kokote.
Wandiba, ondoka nyumbani kwangu. Mwache mke wangu, huyo ni mke wangu sasa. Ingia ndani. Wandiba, nakuheshimu. Nakuheshimu Wandiba. Wandiba, nakuheshimu. Huu mtaa wote huu wananifahamu mimi. Nitakuvuruga. Nitakuvuruga Wandiba. Nitakuvuruga. Mke wangu. Mke wangu. Wandiba, sijawahi kufanya kitu chochote kibaya hapa mtaani, lakini nitakifanya muda si mrefu, kwa sababu nakuheshimu Wandiba. Busara ulioitumia kuja hapa nyumbani, busara hiyo hiyo naomba uitumie kuondoka. Ondoka nyumbani kwangu.
Ondoka nyumbani kwangu Wandiba. Wewe ulikuwa unampiga huyu kama ngoma. Ulikuwa unategemea huyu mwanamke asingeweza kupata sehemu ya kukaa. Nimemchukua mimi sasa, naburudika naye.
Sasa wewe mwenda wazimu nakwambia vipi? Mimi ndo nakwambia sasa. Yaani wewe popote utakapokuja kuniona mimi hapa, popote utakapokuja kuniona, nikimbie. Mimi nitaenda jela kwa sababu yako wewe mwenda wazimu. Mimi nitaenda jela. Wewe unajua mimi nimetoka wapi mimi Kisola? Utakubali yani?